Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Katika mikono ya milele Bwana Mungu twajikabidhi. Twakumbuka kuombea mama mtumishi wako kwa jamii hii, penda kumkumbuka na hata kumguza na kumponya pia. Baba Mwenyezi, kumbuka watoto na wajukuu wa familia hii, na hata Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, kubali kutubariki, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia hii ambayo tunaishi mama, tunapitia mambo mengi na kila mmoja wetu. Wakati mwingi mambo mengi inatusumbua na hata tunajiuliza nitakimbilia nani? Ukikimbilia mwanadamu wakati mwingi ana shida mingi kukushinda. Hata ukikimbilia mtu saa zingine anaweza kukudanganya. Daudi katika Zaburi ya 71, katika Zaburi ya 71 na mstari wa kwanza, Daudi anasema, nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Nataka nikuambie kuna baraka ukimkimbilia Bwana. Kwake kuna mambo yote ambayo tunahitaji. Kwa Mungu tukimkimbilia, kwake kuna msamaha wa dhambi. Pili, kwake kuna amani mikalia, kuna amani ipitayo fahamu zote. Tatu, tukikimbilia Bwana kuna uponyaji. Daktari anatibu, lakini ukikimbilia Bwana yeye anakuponya. Kitu cha tatu, kwake kuna ushindi. Kwa hivyo naomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, kimbilia Bwana. Na tutamkimbiliaje Bwana? Kitu cha kwanza kwa kuomba. Kitu cha pili, tutakimbilia Bwana kwa kusoma neno lake na kukusikia Biblia. Kitu cha tatu, kwa kwenda kanisani. Na hata leo kwa maombi tunamkimbilia Bwana ili amani ya Mungu iwe juu yako na uponyaji. Na tukirudi tena utakuwa umekanyaga 1, 2, 3 na utashuhudia kwamba Mungu anaweza mambo yote.
Amen.
Sisi sote tumkimbilie Bwana. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na hata sisi tumeamua kupita hapa leo, tulikuwa tunaenda pengine, lakini tukasema tukuje tukimbilie sote Bwana. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na tuombe.